Sababu wanapotema mate, oh Yanga kaoga mjini hajaenda, oh Yanga kaoga kapaka na mafuta sijui kavaa tai mjini hajaenda.
Kwa hivi. Hapo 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 hapo. Umo umo.
Sasa wale watoto wale, mimi tarehe 1 naiona mbali kweli kweli jamani. Mimi nataka nikamnyamazishe mtoto wa Mudi mnamo tarehe 1 kwenye gereza la Guantanamo, mahakama Izehegi, na kwenda kumsurubu mtu kipigo nachokwenda kumgea.
Mbombo zote hizo kisa Cosmopolitan tu.
Na hisi Bubanda na memwona huko. Baba Bubaka waka mpaka kalipuka huko. Na namuomba kocha wa Yanga Bubaka kwenye mechi ya tarehe 1, naomba enda kaanze kwenye kikosi cha 11. Pale kapeleka salamu. Hey, wewe hujamuona alipowaka ndani huko? Tena yeye mwenyewe kuna kipeperushi kaonyesha, kocha naomba unipange tarehe 1.
Kikosi cha 11 kikosi gani hicho?
Niende nikawaonyeshe kazi. Unajua angalia zile touch line. Unajua ili mchezaji aonekane bora, angalia zile touch line alivyokuwa anaziachia. Unaona kabisa ili tumelamba dume. Kwa sababu kule kwa watoto wa goli kule kuna michezaji kule na mechi karibu 8 8 10 10 halina hata goli.
Touch line.
Lakini unaona kule kwa watoto wa Mudi kule.
Nani? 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 Mechi nane.
Ah, wewe Mpanzu mpaka sasa na goli. Angalia yule Kibu Denis mpaka kaondoka. Okelo, usizungumzie Okelo. Mimi namzungumzia Depo, namzungumzia hapa Buba. Yaani unaambia hapa sasa unaambia kuna Okelo hapa kuna Buba.
Lakini hata Okelo hana goli.
Nani Okelo? Okelo kwa taarifa nilokuwa nayo nimepitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anakuambia yeye ligi kuu hajaanza, FA hajaanza, anakuambia tarehe 1 hiyo anakuambia anaenda kuanza kule. Anakuambia mimi nimepitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kasema hivyo Instagram tarehe 1 ndio Tanzania.
Anakuambia tarehe 1 anakwenda kuanza. Sasa hiyo tarehe 1 watamjua nani Okelo ni nani.
Tangazo la kaka. Jamaa tena yuko akaonekana.
Bonge la mchezaji, bonge, yani tukisikia tumelamba midume, tumelamba midume kweli kweli. Kwa sababu katika mechi ambayo tunaitaka hii yenyewe tumefanya warm up tu humo ndani.
Hapo hajui kuzungumza kwanza.
Leo mtoto Mudi hapa anaweza akasema, oh mimi jana nimeshinda 3, oh leo Yanga kwa Cosmo kashinda goli 2. Sasa ukitaka uangalie ubora kati ya mtoto wa Mudi na Cosmo, angalia mimi nambukuaga ngapi mtoto wa Mudi na Cosmo ngapi. Sasa siku ya Jumapili nani itakuwa Jumapili tarehe 1. Sasa ndio tutakwenda kutofautiana Cosmo ana ubora gani, mtoto wa Mudi na ubora gani.
Njoo mbele kidogo, njoo huku.
Kaka nakwenda kumkanyaga 7 mimi mtoto wa Mudi. Wewe mtoto wa Mudi naenda kumkanyaga 7 kwa sababu nikiangalia mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi anaweweseka kipande hiki kimoja. Mtoto wa Mudi alikuwa anategemea tucheze mechi kwa Mkapa pale. Aishapeperushwa Zanzibar mpaka sasa hivi ana kila kijipapatua watu hawaka. Mpaka bodi ya ligi kule washatangaza baba goma linapelekwa New Amani Zanzibar. Sasa kama aliweke ukinyemba wake kwa Mkapa, waambie wewe unaenda kunasa mwenyewe. Mtoto wa Mudi alishatega mambo ya ukinyemba mle. Na ndio maana
Mashaka. Sasa maneno yote hayo Cosmopolitan.
unasema?
Cosmopolitan maneno yote hayo.
Ngoja kwanza. Unaposema goli, unajua hii kwanza kwenye ligi kuu pamoja na FA kwamba kuna timu inashindaga goli nyingi lakini haibebi ubingwa. Mtu anashinda goli chache chache lakini unaona anabeba ubingwa. Kwani hata msimu uliopita mimi nikaa na pointi nyingi, toto la Mudi lina migoli mingi lakini halina hata kombe. Kwa hiyo hii ligi huaga inakwenda. Unajua anapocheza bingwa wa nchi, unasema bingwa wa nchi anacheza. Bingwa wa nchi anacheza kisuperstar. Sasa ukiangalia Cosmo na yule mtoto la Mudi, basi Cosmo yuko vizuri, mtoto wa Mudi namkanyaga ngapi jamani?
Yeah?
Kwani mtoto wa Mudi namkanyaga ngapi? Kwa hiyo ukienda kwenye viwango sasa watoto wa Mudi, yani Cosmo yuko bora kuliko watoto wa Mudi.
Kwa kama Cosmo ikutana na Simba,
Mtoto wa Mudi sasa hivi kaa Dodoma Jiji tu, tena utofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Mtoto wa Mudi katika timu ambao ni mbovu Tanzania hii, watoto wa Mudi angalia alipopelekewa pira Winome jana pale na wale nani kwenye kombe la FA kule, ulimi umemtoka pale. Sasa anakwenda kukutana na kina Depo, mtoto wa Mudi anaenda kukoga, nitamgaragaza. Depo. Ndio maana nimekwambia wakina Depu wanahitaji mechi.
Mimi nimetoka Petro. Petro.
Huyo Depu pamoja na Okelo wanahitaji mechi ya tarehe 1 jamani.
Wapishe Petro.
Kwani tarehe 1 mbali ndugu zangu? Tarehe 1 wala sio mbali jamani. Na ndio maana tukaamua ule ndege tu tukakimbie kule Zanzibar. Tarehe 1 wala sio mbali. Sisi tuongee nao sana wale. Na ndio maana mechi hii tunasema tulikuwa tunafanya warm up. Sasa mechi yenyewe mnamo tarehe 1. Niwaambie wana Yanga goma linaenda kupigwa. Wapitie sheria. Watoto Mudi hapa walileta katikati hapa toka lini mashindano ya nini ya dua yakafanyika Ramadhani, watu wakaenda kupitia kwenye sheria. Sheria ya mwaka 1938 bara 38 kifungo nyui ikawekwa pale kwamba mwenyeji wa mchezo ana haki zote zilizohifadhiwa kwenda kuchagua uwanja husika. Na kweli hata bodi ya ligi walipoenda kupitia kipengele hicho kwenye kifungo nyui wakaona kweli Yanga na haki zote za kuchagua uwanja kwenda kuchezea, na ndio tukawapeleka New Amani Zanzibar. Ule kule kunaitwa gereza la Guantanamo aka mahakama Zehegi. Sasa si tumekosa kuingia robo finali, mtoto wa Mudi kabweka katema mimata kule. Sasa tunakwenda kumpeleka pale pale, maana pale ndio palipokuwa panaamua mimi niende mjini ama nisiende mjini. Sasa hatujaenda mjini. Sasa kuna mtu unakwenda kumuogesha pale pale, afu mimi naenda mjini. Mtoto wa Mudi atajuta. New Amani Zanzibar, kama ni uchawi hauvuki bahari. Kama alitega ukinyemba wake kwa Mkapa pale, maana tangia mimi nimecheza wiki ya mwananchi kwa Mkapa pale mimi sijacheza. Mtoto wa Mudi nimecheza mechi zake za ligi ya mabingwa zote, amecheza na shoga yake mfunga madishi pale mechi moja ligi kuu kawambwa pale. Sasa kama ametega ukinyemba, tumeshaistukia hiyo. Ukisikia Yanga akabutua mboga mpaka na ugali wake, basi ndio hii hapa. Tumebutua ugali mpaka na mboga zake. Sasa imetoka nani imemkata, imenikata. Wewe Kwani mtoto wa Mudi hujasikia anavyobweka sasa hivi? Ndio maana nimekwambia wakati natoka Kongo, unataka niongee mpaka Kihehe?
Kwamba unataka
Ehe, kwa sababu mimi mechi zangu za ligi ya mabingwa nimechezea New Amani Zanzibar, na wakasema Yanga pamoja na kukimbia New Amani Zanzibar hajaenda mjini. Sasa tarehe 1 waambie Yanga ndo ana robo finali. Sasa hiyo mechi hiyo tunakwenda kucheza kama robo finali. Sasa juu robo finali, mwambie tukutane tarehe 1 pale pale ambao nilitaka niingie robo finali ikashindikanika. Watoto muda sasa anatema mimate mjini. Kama mjamzito alikuwa hajapata ujauzito kwa muda mrefu amepata sasa, mikelele mji mzima. Sasa tarehe 1 nina robo finali, waambie tena mwatangazie kabisa, wape taarifa kwamba rais wa yake wote Tanzania anasema robo yake alikuwa anahitaji. Ndio maana nimekwambia wakati natoka Kongo, unataka niongee mpaka Kihehe? Ehe, kwa sababu mimi mechi zangu za ligi ya mabingwa nimechezea New Amani Zanzibar, na wakasema Yanga pamoja na kukimbia New Amani Zanzibar hajaenda mjini. Sasa tarehe 1 waambie Yanga ndio ana robo finali. Sasa hiyo mechi hiyo tunakwenda kucheza kama robo finali. Sasa juu robo finali, waambie tukutane tarehe 1 pale pale ambao nilitaka niingie robo finali ikashindikanika. Watu wa muda sasa anatema mimate mjini. Kama mjamzito alikuwa hajapata ujauzito kwa muda mrefu amepata sasa, ni kelele mji mzima. Sasa tarehe 1 nina robo finali, waambie tena mwatangazie kabisa, wape taarifa kwamba rais wa yake wote Tanzania anasema robo yake alikuwa anahitaji sio ile. Sasa ana robo finali tarehe 1, hiyo mechi tunakwenda. Alafu unajua kwa muda anajizima data. Juzi juzi alisema Mangungu aondoke, juzi juzi alisema Mudi aondoke. Sasa wameshajisaulisha. Sasa sisi ni madaktari wa kwenda kuwakumbusha majukumu yao na kwenda kumpa dawa is cure. Sasa nakwenda kumkumbusha baada ya kumkanda saba pale inarudi tena Mangungu aondoke, Mudi aondoke, Chiageni aondoke, yule nakwenda kumdondoshea Kihama yule nitampiga yule.
Nao wamejipanga vile vile kama
Oh. Kwa wachezaji gani unaposema amejipanga kwa wachezaji gani? Lile chezaji lao wamelichukua, wamelizoa Kongo, wameliokota kule, nimeliona kwenye mechi FA linazunguka tu uwanjani. Hata ile mechi ya ligi ya mabingwa waliocheza mechi ya mwisho, kwa taarifa nilizokuwa nazo ndugu zangu habari, wamenunua ile mechi, wametuma pesa kwenye mpesa ili mradi ashinde tulingane pointi, lakini mbona maji na mafuta chajitenga, yeye kwenye kundi lake kaishanga. Yupo Mabonde kuinama hata nafasi ya tatu ya pili haijui. Yupo Mabonde kuinama, kichwa cha mwendawazimu amejitwisha timu zote ambazo zipo kwenye kundi lake. Mimi nipo nafasi ya ngapi? Mimi nimemaliza na chuma tatu, nipo nafasi ya tatu.
Wanawaita nane nane.
8-8. Sasa hiyo 8-8. Sasa tarehe ngapi? Tarehe 1 wataita moja moja. Waambie robo finali ya ligi ya mabingwa tumeikosa, ila tuna robo finali siku ya Jumapili. Kwani Jumapili mbali pangoni? Hao viumbe nimekwambia tarehe 1 maji ataitamna na kwenda kumnyoa mimi Zanzibar, nikirudi Dar es Salaam na pepea kama nimekwambia hivi, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mangungu, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mudi, hiyo mechi nimekwambia kocha yule mwenye kitambi anaitwa Beka na jina Jebesi kama mdogo tunaenda kumgudulia mbali. Hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha benchi la ufundi la Mtoto Mudi, yani hasira tulizokuwa nazo wananchi, alala, yani hatari. Yani ukisikia mtoto wa Mudi kagonga mzinga mawe mzinga nyuki ndio hii hapa. Tarehe 1 sio mbali, siku ya kwenda kumnyoa mtoto wa Mudi. Niombee wana Yanga tukutane New Amani Zanzibar. Kule kunaitwa gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague, tukutane basi. Kwani ngoja, waandishi wa habari ngoja kwanza. Kwani mimi wakati nakwenda Zanzibar, mimi nilikuwa nasemaje? Nilisema hivi, tunakwenda New Amani Zanzibar, tunatafuta pointi 3 na goli zetu 3. Tulichokuwa nasubiria matokeo ya hali, lakini wale mtu na shoga ndio wamebebana. Sasa ngoja, zile tatu nilikuwa nazitaja, tumechukua magoli matatu kwa matatu. Tumebeba, tumebeba kama sasa mtu na shoga yake ndio wamebebana. Sasa tarehe 1 ndio itakwenda kujulikana robo finali, kwani tulishindwa kuingia. Mtoto Mudi nakwenda kumuuliza ulipokuwa unabebea baada ya kupoteza mimi kitu gani? Anajifanya sasa kama kwenye Shabala Kalanga. Tukutane New Amani Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague. Mtoto Mudi anaenda kufa kule. Pale pale ndio atalipuka vilio sasa. Oh, Mohamed aondoke, Mudi aondoke, Mangungu aondoke, Chageni aondoke, sijui yule nani aondoke. Hiyo mechi inakwenda kumnyoa mapema tu. Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi? Tarehe 1 sio mbali. Kwanza huyu sio mtani wangu. Wewe sema kibonde.